Na kuna watu wamemwambia Matola, fanya utakavyofanya, hii Simba ni ya kwako. Jambo lolote ukiona alielewi wewe tuletee taarifa. Na ndio maana mambo haya hayaeleweki eleweki.
Ndio.
Leo kila kocha anayekuja akifundisha miezi miwili mitatu anafukuzwa. Shida ipo kwenye juu.
Ndio. Uongozi.
Juu. Kumfunga Raja Casablanca wala Wydad au Mamelodi.
Ndio.
Malengo hivi vilabu ni kuhakikisha mimi namfunga mtani wangu.
Simba na Yanga. Au Au ya hivi vilabu
Simba naona vizuri? Malengo hivi vilabu ni kuhakikisha wanafungana wao kwa wao. Mfano mzuri.
Ndio.
Simba wakati kocha wao ni Robertinho. Simba alishinda mfululizo sana. Takriban mechi 10 plus. Lakini alivyokwenda kucheza na Yanga akafungwa goli 5, kesho akafukuzwa kocha. Mmoja kuachana na kocha, mmoja kumjadili Matola.
Sasa umejuaje mwamba eh?
Wewe unafikiri jina la Traore limepewa bure?
Nipo maeneo ya Posta Stesheni, kaburi moja, nipo na Dosa na hii ni Bipo TV. Tupo hapa kukuhabarisha habari mbalimbali za michezo ambazo zina trendi muda huu. Taarifa kubwa ambayo imetufikia kutoka baada ya kimataifa ni kocha wa Simba kutokutua Dar es Salaam na kikosi cha Simba. Taarifa zinasema kwamba amepanda ndege nyingine akielekea huko Raja Casablanca kwa ajili ya mazungumzo, huenda akatimkia kule. Lakini pia tumewasikiliza baadhi ya watu tofauti tofauti, lakini leo tumepata wasaa kumsikiliza Dosa. Dosa, mambo vipi bwana?
Mambo poa. Mungu mwema.
Mungu mwema.
Jumatatu leo. Jana ilikuwa weekend.
Ndio.
Na jana nikwambie.
Ndio.
Moja ya weekend ambayo nilitumia vizuri ni jana.
Jana.
Jana ilikuwa KFC.
Ndio.
Nikatoka KFC nikaingia supermarket kidogo.
Au sio?
Shopping.
Jana ulikuwa katika muda wako wa kupiga piga shopping Na familia.
Sana, vizuri sana. Na shemeji yako?
Ah, okay.
Na shemeji si unamjua?
Eh, shemeji.
Eh?
Ah, simjui.
Ni mpwa wa mwenyekiti fulani.
Anavaa ninja muda wote ili tusifananishe.
Ah, imani.
Bodyguard mwamba hapo unashinda kutuambia.
Achana nayo. Mambo vipi lakini?
Safi bwana, kauli yako ulozungumza kwenye interview iliyopita ulisema kwamba huenda kocha hana maisha marefu. Na tumeona katika kurasa ya moja kati ya mwandishi ambaye anafuatilia kwa karibu kabisa sajili za Afrika, Miki JR, akisema kwamba kocha huyo ametimkia na tayari alishawaaga timu akiwa huko nchini Botswana, katika Francistown pale. Unasemaje?
Ni swala la muda. Ni swala la muda na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Jambo tulilozungumza juzi na ndio limekwenda vile vile. Bipo.
Ndio.
Siasa za hivi vilabu mimi nazitambua kwa kiasi fulani hivi sasa. Najitahidi kustadi katika kila aina ya chanzo.
Ndio.
Ili kuwaletea watazamaji wako, watu wako kitu ambacho kina uhalisia. Nilikwambia kocha wa Simba simuoni akirejea Tanzania baada ya mechi ya kule.
Ndio. Hapo Dosa, hapo lazima kuna swali letu hapo. Endelea.
Lakini Bipo, tuzungumze ukweli ambao wana Simba utawaumiza. Mimi binafsi siamini kwamba shida ya Simba ni kocha.
Wewe binafsi?
Binafsi kabisa siamini.
Shida ya Simba nini?
Shida ya Simba inawezekana ipo kule juu.
Ipo?
Kule juu.
Unamaanisha uongozi au?
Nimesema kule juu.
Au dhamini?
Kule juu. Au mambo ya uongozi umesema wewe. Nimesema kule juu.
Kipi kinasumbua sasa?
Bipo kule juu kumegawanyika.
Ndio.
Kuna watu wanamuamini, kuna watu hawamuamini.
Yupi?
Kocha.
Wanahisi
wale ambao hawamuamini kocha ni wale ambao hawaamini wao kufungwa na Yanga mara 4 mfululizo. Akiwa kama kocha Fadlu.
Ndio.
Sio, unaona vizuri? Simba zikafungwa mara 6 mfululizo. Kocha wa Simba Fadlu amefungwa mara 4 mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo wao kwenye akili zao wanasema hiki kitu hakiwezekani.
Lakini moja ya kocha bora aliyewahi kupita ndani ya Simba Sports Club basi ni kocha Fadlu Davids.
Ndio.
Ila alihitaji hata mtu mwenye degree ili kuelewa hili. Wana Simba wana miaka 89. Mwaka 2025 wana Simba wamecheza fainali ya Afrika chini ya kocha nani?
Ndio. Fadlu Davids. Na ameanza na kocha na bado mambo hayajaeleweka. Twende kazi.
Bipo. Kwa nini wana Simba, nikizungumzia wanachama, nikizungumzia na washabiki, wasianze kupeleka shutuma kwa kocha msaidizi?
Kwamba Matola unamaanisha?
Wasianze kujiuliza why tumemuondoa hapa Robertinho, si ndio? Tumemuondoa hapa yule kocha Muhispaini, tumemuondoa hapa Benchika, tunamuondoa hapa Fadlu. Why? Seleman Matola bado yupo. Bipo, uone kuna shida?
Shida ipo wapi sasa haswa?
Shida kuna watu wamemwaminisha Seleman Matola ndani ya uongozi wa Simba kwamba utakuwa ni kocha wa maisha ndani ya Simba.
Kwa kuna mkataba huo kumbe umeingia.
Upo. Na kuna watu wamemwambia Matola, fanya utakavyofanya, hii Simba ni ya kwako. Jambo lolote ukiona alielewi wewe tuletee taarifa. Na ndio maana mambo haya hayaeleweki eleweki.
Ndio.
Leo kila kocha anayekuja akifundisha miezi miwili mitatu anafukuzwa. Shida ipo kwenye juu.
Ndio. Uongozi.
Juu. Uongozi unasema wewe. Shida iko juu.
Kwa shida iko juu ambapo hatupajui.
Wao wanataka kushindana na Yanga. Sisi.
Nataka kushindana na Yanga.
Sisi tuna dunia yetu.
Ndio.
Sisi tuna mila na desturi zetu. Na mila na desturi zetu zinafahamika.
Ndio.
Sisi kuna sehemu tunaenda kujificha huko, wao wanajua.
Kumbe kuna sehemu mnaendaga kujifundika.
Wao wanajua.
Mnaenda kujivusha.
Hivi wewe Bipo, kwa akili yako.
Ndio.
Ile Yanga ilivyo na wale wachezaji walivyo, muondoe kocha alipo Folz, mchukue captain wa mashabiki wote kuwa kocha. Wewe unafikiri watafungwa?
Mimi sijui. Si unaambiwa mpira.
Muondoe Folz, mchukue captain wa mashabiki wote, mwambie wewe kuwa kocha.
Ndio.
Walete Simba, chezeni na hii timu. Watafungwa vile vile. Kuna sehemu watu wanajificha.
Ndio. Unafikiri kwa nini baada ile ya mechi kuisha kule Gaborone Botswana, ukasema lazima kutakuja na makubaliano ya pande mbili? Performance ilikuonyesha ya wachezaji au namna ya kocha ulivyomuona reaction yake akiwa uwanjani katika mechi ambazo tumebahatika kumuona kwenye Simba pamoja na hii ya kimataifa?
Yapo majibu mengi sana kwenye hilo. Lakini moja ya majibu, kuna wachezaji waliocheza siku ile hawataki kumuunga mkono Mwalimu Fadlu.
Ndio. Kuna wachezaji
hawakumuunga mkono Mwalimu Fadlu. Hao wachezaji wapo kwenye timu fulani. Yaani kimaanisha mtu fulani.
Okay.
Wewe hujui hilo.
Mimi sijui, ndo natupa hapa.
Na ndio maana nikakwambia Jumatatu, leo si ndio Jumatatu?
Jumatatu.
Taarifa kwa umma itatoka. Ila hivi sasa kinachoshindikana, kila mtu anamtegea mwenzake kumwambia mimi sikutaki.
Ndio. Wanaogopa mtu kulipa.
Simba naamini mimi nikisema wewe kocha tumemalizana, Simba atasadika kwamba yeye ndo amevunja mkataba. Na kocha yule anaamini mimi nikisema jamani, ataonekana yeye ndo kavunja. Kwa kila mtu anamtegea mwenzake, lakini 100% kocha wa Simba tuendelea kuwa kocha wa Simba msimu unaokuja.
Unafikiri kwa nini Simba wanafeli sana katika kipindi hicho? Wamemvumilia sana kocha. Huenda watu wakasema matokeo mabaya ya dabi kama unavyozungumzaga, ndio maana imemuondoa licha ya kuwapeleka fainali msimu uliopita.
Malengo ya hivi vilabu Always nakwambia hili, sio kwa ajili ya kumfunga Al Ahly.
Ndio. Ndio.
Sio kwa ajili ya kumfunga Raja Casablanca wala Wydad au Mamelodi.
Ndio.
Malengo hivi vilabu ni kuhakikisha mimi namfunga mtani wangu.
Simba na Yanga.
Simba naona vizuri? Malengo hivi vilabu Ni kuhakikisha wanafungana wao kwa wao.
Ya hivi vilabu.
Mfano mzuri, Simba wakati kocha wao ni Robertinho, Simba alishinda mfululizo sana, takriban mechi 10 plus, lakini alivyokwenda kucheza na Yanga akafungwa goli 5, kesho akafukuzwa kocha.
Ndio.
Simba walikuwa na kocha ni Mhispaniola, jina lake limenitoka,
Nani?
Francisco sijui na jina lake limenitoka.
Gomez hapa kuna Gomez.
Alisumbua sana ukocha. Lakini mchezo wake wa watani alikwenda kucheza na Yanga kule CCM Kirumba nusu finali. Yanga kipindi hicho kwa anda nani anda Nabi.
Andalani.
Faisal Salum alivyofunga lile goli, kesho taarifa kwa umma ikatoka kocha Kaziana.
Jina maji nake limetoka kidogo.
Wakasema huyu kocha hana nidhamu, anapiga piga makopo, wakatumia kisingizio hicho. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wakamleta Benchika, si ndio? Benchika amekuja akiwa na status kubwa kuwa kocha bora kwenye bara la Afrika.
Kaifunga Yanga kwenye shirikisho.
Akiwa kule kwenye ngazi ya timu nyingine, si ndio?
Ndio.
Umenikumbusha vizuri. Alivyokuja huku baada ya kushinda shinda, mechi inayofuata akakutana na Yanga akala chuma 2-1. Watu wakamwambia wewe ustahili. Wewe hustahili kuwa kocha wa Simba.
Ustahi. Ndio.
Wamemleta huyu na sifa nyingi wamempa licha ya kufanya vizuri Fadlu. Lakini wanachojiuliza kwa nini kwenye malengo yetu mama ya siri sisi hatufanikiwi? Malengo mama ya siri ni wao kwa wao kufungana. Bipo kama Simba wasipokuwa makini,
Ndio. Ndio.
watadhalilishwa.
Watazalilishwa.
Watadhalilishwa.
Watazalilishwa kinamna gani sasa? Hebu tu.
Kivyo vyote hivyo unavyoelewa wewe, lakini watadhalilishwa.
Watazalilishwa uwanjani, uongozi au kocha atatoka hadharani.
Nafikiri utakuwa umenielewa. Nisikilize. Nisikilize vizuri.
Ndio.
Wasipokuwa makini watadhalilishwa.
Bwana, habari inaosambaa mtandaoni sasa hivi, kocha wa Singida Black Star na kocha wa zamani wa Yanga Africa, namzungumzia Miguel Gamondi, inasemekana kama washaanza kufanya mazungumzo na klabu ya Simba. Sasa hii taarifa hii kila mtu kaipokea kinamna yake. Nataka nijue kwako wewe hii tetesi ambayo inaosemwa Gamondi ataenda Simba, ina maana akafundisha Yanga, Singida alafu anarudi iko vipi?
Kwanza binafsi hazijanipendeza hizo taarifa. Na haitoweza kutokea.
Na itoweza?
Haitoweza kutokea.
Kwa nini unasema hivi? Hii dunia ya Mungu hii.
Ni kweli dunia ya Mungu. Bipo Gamondi Watanzania wamemfahamu kwa sababu ya Yanga.
Ndio. Kweli.
Gamondi dunia imemfahamu kwa sababu ya Yanga.
Ndio.
Na Gamondi mpaka chimbo alofikia mara ya kwanza Tanzania amepewa na Yanga. Kama itoshi, Gamondi kaondoka Yanga kaenda huko alipokwenda, karudi kwa babake mdogo Yanga.
Ndio. Hatari sana.
Karudi kwa babake mdogo. Yaani baba mkubwa akamwacha, akamchukua baba
Mdogo. Unamaanisha Singida?
alafu aje huko. Yaani moja jambo baya ambao wana Simba hawapaswi kulifanya kwenye maisha yao ya mpira wa miguu ni kumwambia Gamondi njoo kuwa kocha mkuu wa Simba.
Ndio. Sasa ikitokea ile
Haiwezi ikatokea, trust mimi.
maana leo amesema kuna saa 7, kuna saa 12, kuna saa 3.
Taarifa hizo zote zitatoka, moja ya kuachana na kocha, moja kumjadili Matola.
Sasa umejuaje mwamba eh?
Wewe unafikiri jina la Traore limepewa bure?
Bwana, hapo mimi sitaki nije kwa Matola kwanza. Nataka sasa uniambie, inasemekana kocha msaidizi ambaye Matola naye ana hatihati, lakini kocha msaidizi mwamba huko kutoka huko anakaribia kufika Dar ili mambo yakae sawa. Pep Guardiola wa Bongo.
Hilo ndio mwandamizi wa Simba. Alafu bipo, kwa bahati mbaya sana Watanzania tupendi kusifiana.
Ndio. Ndio.
Lakini moja ya kocha anayoiwezea Simba ni Mgunda.
Kocha ambaye
Anaiwezea Simba ni Mgunda.
waweza kuwa taarifa njema kwa wana Simba.
Kama ikitokea hivyo, wana Simba wanapaswa kupiga magoti na kushukuru.
Kuna taarifa zilikuwa zinaongelewa mbalimbali kuhusu Juma Ramadhani Mgunda kabla ya kuchukua mikoba Fadlu Davids kwamba alikuwa anastahili kukaa na kikosi hichi na kukinoa vizuri kabisa. Moja, kutokana na alivyokuwa anafanya mchangano wake wa sabu na kupata matokeo ugenini Angola na kurudi huku kupata matokeo. Hebu waambie wana Simba na waambie viongozi wanakusikiza kuhusu Juma Ramadhani Mgunda ambaye tetesi zinasemekana yupo njiani kuja kukaimu nafasi hii kwa muda.
Makocha wazao wamepita wengi. Wengi tunawaheshimu kwa kazi kubwa waliofanya.
Ndio.
Lakini kwangu mimi ukiniambia yupi kocha bora wazawa, mimi nitakwambia Juma Ramadhani Mgunda.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri Bipo? Mimi nitakwambia nani? Juma Ramadhani Mgunda. Na sio tu kwa sababu alifundisha Simba.
Ndio.
Lakini mimi namdefine Mgunda tangu alivyokuwa kwa wana Mangush Coastal Union, timu langu la nyumbani ile.
Timu lako.
Tuna mchezo kesho kutwa na JKT. Coastal na JKT na nitakuwepo uwanjani.
Utakuwa
Yaani hapo ni kuambia tu wanatanga, safari Coast imejipanga.
Ndio.
Safari Coast inarudi kimataifa. Mgunda alivyokuwa Coast, hakuna timu yoyote kutoka Dar es Salaam ilienda kupata matokeo. Sio Simba, sio wale wengine wa Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ukiniambia Juma Mgunda anaenda kuwa kocha wa Simba, hata kwa muda kwenye hiki kipindi kigumu, anastahili.
Anastahili.
Anastahili na ataivusha kwenye nchi ya ahadi.
Ataivusha?
Kwenye nchi ya ahadi.
Kwa hiyo waendelee kumwamini, wasitafute kocha mwingine ambaye
Na kwa nini wasimwamini?
Inatokea na kaimu miezi miwili mingapi, baada hapo unashangaa kocha wa kigeni anatambulishwa.
Hiyo ni mila na desturi za vilabu vyetu. Bado tunaamini wazungu ni watu wa peponi.
Bado na
Yaani mila na desturi ya Watanzania. Tunaamini mzungu ndo msema kweli.
Ndio.
Tunaamini mzungu ndo mtu wa peponi. Tunaamini mzungu ndio kila kitu.
Okay.
Lakini ukiniambia mimi kati ya kocha, kuna baadhi ya makocha wamepita kwenye vilabu vyetu hivi vikubwa.
Ndio.
Hakuna anomzidi Mgunda.
Okay. Sasa Dosa, vipi kuhusu wachezaji ambao wamethibitisha wenyewe wameshirikiana na kocha pamoja na uongozi kusajili wale wachezaji? Umeona? Na tumesikia tetesi zingine kwamba kuna wachezaji kocha alikuwa hawataki lakini wakamwambia hivyo hivyo nenda nao. Hii iko vipi? Hii inaweza ikawa sababu ambazo watu zinapelekea
Bipo. Sio Simba tu. Hata wale wengine pia hakuna kocha anaosajili wachezaji.
Kwa zile ni taarifa za kusherehesha.
Taarifa tu za kunogesha zile.
Okay.
Hakuna kocha anaosajili wachezaji. Nitakupa mfano mmoja mdogo sana.
Ndio.
Mdogo sana. Lakini huenda kusituweke sehemu nzuri.
Ndio.
Kocha wetu. Si ndio?
Ndio.
Kocha wetu amekuja.
Romain Folz.
Nimesema kocha wetu.
Kocha wenu.
Unajiuliza ametumia fakta gani kuwaaminisha Watanzania kwamba huyu Azizi ndio mbadala wa wale wengine.
Nasikia Balakonte kamkataa.
Wewe utanielewa vizuri.
Na performance yake. Za ndani hizo.
Azizi hakucheza miezi na miezi.
Majeruhi yamemuandama kwa muda mrefu.
Majeruhi kwa majeruhi. Tena kumbuka inawezekana mechi yake ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya Azam.
Ndio.
Hakucheza miezi na miezi na miezi na miezi.
Ameaminiwa.
Leo kocha mpya amekuja anasema wewe ndio. Ndio maana nikakwambia hivi, kwenye hivi vilabu Makocha wapo kwa ajili ya kusimamia programu.
Ndio. Sio kupanga kikosi.
Sio kusajili.
Sio kusajili kumbe. Unajua kupanga kikosi.
Umeelewa vizuri? Makocha wapo kwa ajili ya kusimamia nini? Programu. Na wewe usitumie, yani akili yako usifikirishe sana ikakuaminisha kwamba kocha anasajili wachezaji.
Ndio.
Kocha hapa aje kocha mpya kwenye hivi vilabu vyetu. Aseme mimi namtaka hata nani? Abu Shey yule wa Coast haizi akapewa. Watu wataleta wachezaji wao unawajua. Unaamini uamini?
Kuna mchezaji wa Simba alikuwa anavaa jezi 17.
Ndio.
Kila kocha anakuja anasema mimi wanifai. Aliambiwaje?
Hebu nikumbushe kidogo.
Alikuwa anavaa jezi namba 17.
Wakaambia basi wewe.
Akaambiwa kama huyo hakuingia kwenye mfumo wako basi wewe ingia kwenye mfumo wake.
Kwa hiyo unataka kusema kwenye Yanga sasa iko vipi?
Ah, wewe ndio umesema kwenye Yanga. Mimi sikutaja Yanga, nimetaja kule Simba. Nataka nipeleke kwenye Yanga she. Familia yangu hiyo.
Familia yako unaitenga.
Ah, familia yangu naitengaje?
Anakwambia wewe una jema.
Nani anasema mimi sina jema?
Kila kitu ukipewa, yani kila kitu unakiponda. Wewe.
Sasa ningekuwa naponda, ningekuwa navaa jezi. Ningekuwa naenda uwanjani. Ningekuwa na support mambo mengine madogo madogo.
Ndio.
Bipo akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Kwa unasemaje?
Ile ni klabu yangu na ninaipenda na bado nitaendelea kuipenda.
Tunamalizaje kwenye hili sakata la kocha kwenye upande wa Simba? Maana ndio mambo yashaanza, yalikuwa hivi hivi mambo ya Yanga mpaka alivyokuja kukaa sawa dakika za jioni mambo yakawa mengi zaidi. Twende kwako wewe, iko vipi hapa unavyoona watani wako hao
Simba ni timu kubwa. Watani zangu hao.
au chama lako?
Watani zangu bwana, chama langu wapi bwana wewe? Simba ni timu kubwa. Mimi ninachoamini mashabiki wao, viongozi wao waache pressure.
Ndio. Ndio.
Waendeshe mambo kisomi. Yupo pale CEO Zubeda anafanya kazi vizuri,
Ndio. Na yupo alokuwaga CEO zamani.
na yupo alikuwaga CEO zamani, mwanadada mrembo, pisi ya maana ile.
Ndio.
Ukiwa na yule sijui unahitaji nini kwenye dunia.
Bwana, nataka nikufikishie hizi salamu kabla hujamalizia saa dakika zako za mwisho. Watu wanasema hivi, huyu naye aloingia na hela anaendeshwa tu.
Yupi aloingia ana hela?
Hiyo sehemu sasa kwenye upande wa Simba, lakini sasa mimi nikajiuliza yupi, lakini kwa sababu wetu Traore, ngoja tukwambie hivyo.
Ah, sasa wewe unataka kugusa maisha ya mtu nje ya football.
Basi
Kuwa na hela na kutokuwa na hela ni maisha ya mtu ndani nje ya football.
licha ya kuwapa mikono na kuwapongeza, na sasa hivi anatembea na timu, lakini nyuma yake kuna mtu anamsikiliza, sio yeye maamuzi yake, licha ya kuwa mkali.
Bipo mimi nafikiri tumalize. Mambo mengine tuachie wenyewe, lakini kubwa zaidi mimi naamini Simba ni kubwa, watakaa, watafanya maamuzi yao vizuri na watarejea kwenye kishindo.
Ndio. Ndio.
Mechi ya marudiano
Ndio. Mwezi wa 12.
kwa taarifa nilizokuwa nazo, hii klabu bingwa
Mwezi wa 12. Kabolo.
Simba itakuja tofauti zaidi na watu walivyoiona juzi.
Itakuja tofauti kwamba kimakali itakuwa chini ya pale.
Kimakali. Yaani Simba kwa taarifa nilizozisikia, Simba wamedhamiria kurejesha heshima yao katika nchi ya Tanzania.
Tutamuona ile mpanzu yule yule. Shida?
Wamedhamiria kurejesha heshima yao.
Kutakuwa mna shida tena.
Na hiyo ukitaka kuprove hilo, nenda kaangalie mchezo wa kesho kutwa wa CAF Champions League, Simba zidi ya wale jamaa.
Ndio.
Yule jamaa akitoka hapo uwanjani ana chuma tatu.
Akitoka sio saba.
Ana chuma tatu. Tatu, saba za nini watu washaongoza. Kwa hiyo Bipo, mimi nikushukuru sana, inshallah kesho kutwa kutakuwa na mechi.
Ndio.
Tutaendelea kuzungumza mechi zetu.
Tutakuwa kuna mechi.
Ligi kuu.
Tutaenda.
Sasa kwa nini hatuendi?
Basi inshallah.
Yanga inacheza KMC hapa. Nani? Benjamin Mkapa mechi yetu.
Benjamin Mkapa.
Tutakuwepo Benjamin Mkapa. Simba atakuwa wapi? KMC.
KMC.
Tutakwenda KMC.
Okay.
Usiwe na mashaka.
Basi limeisha.
Asante sana.
Shukrani sana.